Wewe ni nani?
Naitwa Dhaurat. Nimekuja duniani muda huu, nimekuja kufuata hiyo pete.
Na wewe ni nani?
Ni yule yule Zaurat. Naweza kujibadilisha sura yoyote nikitaka. Hata sura yako pia. Umeamini sasa eh? Sasa nataka hiyo pete. Umenielewa?
Pete, naomba nisaidie.
Kwa nini pete ya jamii yetu umemkabidhi yule binadamu?
Nimempa kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Nampenda sana yule binadamu na anastahili kuwa na ile pete.
Unahisi umefanya chaguo sahihi kumpenda yule binadamu wakati sio jamii yako?
Kwangu mimi nastahili kumpenda binadamu na nipo kwa ajili ya kumlinda.
Hastahili kuwa na ile pete. Lazima iwe mikononi mwangu. Naanzisha vita na wewe na nitatuma jeshi langu. Lazima nimuue.
Pete, naomba mlete rafiki yangu hapa nilipo. Pete, na kuamuru mrudishe rafiki yangu akili yake kama ilivyokuwa mwanzo.
King, niko wapi hapa?
Lee, uko sehemu sahihi sasa. Na tunaweza kwenda nyumbani.
Naona ndugu yako bado ananiogopa.
Ndio. Na kwa nini upo hapa?
Nimekuja kwa taarifa tu, maana vita imeanza na sababu ni hiyo pete. Vita hii ni ya sisi kwa sisi, ila ndugu yangu mwenye tamaa anataka kukuua, na akipata hiyo pete basi atakuwa na uwezo hata kuniua mimi.
Kwa nini umenichagua mimi kuwa na hii pete wakati unafahamu fika siwezi kupambana na jamii yenu?
Hiyo pete ina siri kubwa kutuhusu sisi majini, na kuna binadamu anajua siri ya hiyo pete na nguvu zake.
Nitamjuaje mimi?
Sema na hiyo pete itakupeleka hadi sehemu husika na utakutana na huyo binadamu. Atakwambia nguvu na miujiza ya hiyo pete, na mimi nitakulinda mpaka utafika huko.
Nitafikaje kwa huyo binadamu ambaye simjui na hata hicho kijiji mimi sikifahamu?
Yupo katika kijiji cha Mjikati.
Li, nilijua nipo kwenye ndoto, ila kilichotokea ni kweli, na sikuwa naamini kabisa itikadi za kijini, lakini kumbe hadi uwe na imani.
Unamaanisha nini King? Hebu nieleweshe vizuri. Na pia kuna vitu vingi nilisahau. Hebu nikumbushe nini kinaendelea.
Kweli Li, wewe ulikuwa ni chizi, lakini yule kiumbe alinitokea na akasema na mimi, akaniambia anahitaji kuwa mimi mume wake. Hapo mwanzoni mimi nilikataa, lakini baada ya vitisho vya hapa na pale nikakubali, na yeye pia alinichukua kanipeleka ujinini.
Inawezekana vipi King?
Na ndio maana nikakwambia hata mimi nilikuwa siamini kabisa hizo itikadi.
Okay, ulipofika huko ujinini ni nini kiliendelea?
Mimi nikakubali niwe mume na akanipa hii pete. Lakini wakati narudi duniani alitokea kiumbe mwingine na akaniambia anahitaji hii pete. Na ndio maana jini Nana alinitokea akanifahamisha kuna sehemu kuna binadamu yupo ambaye anajua siri ya hii pete na nguvu zake. Tumtafute huyo ili atupe tafsiri ya hii pete.
Sawa. Sasa tunampata vipi huyo binadamu?
Kwa kuisemesha hii pete tutafika na tutamuona huyo binadamu. Na hiyo safari tunahitajika tuianze leo.
Sawa.
Oya King, hebu subiri kwanza. Hivi tunakoenda hupajui au vipi? Maana naona tunazunguka zunguka tu. Na kingine ulisema hiyo pete ukiongelesha inakupa kile unachokitaka. Sasa kwa nini usiongeleshe ikatupeleka kwa huyo mtu mpaka tunazunguka kiasi hiki?
Le, hii pete ina mambo mengi tusiyoyajua, na ndio maana Jini Nana akatuambia kwamba tuje katika kijiji cha Mjikati kuja kumtafuta binadamu anayejua tafsiri ya hii pete. Kwa hiyo hatupaswi kusitasita, tunapaswa kuendelea mbele, tutapafahamu tu.
Sasa unataka kuniambia si kazi yetu itakuwa ni kuzunguka zunguka tu, yani kutembea sehemu ambayo hatujui, si ndio? King, wewe ndio umeniingiza mimi kwenye matatizo kwa sababu ya ujinga wako tu. Sio kile unachokiona kinang'aa mzee ni dhahabu. Ukaanza kutongoza tongoza tu. Umeona sasa? Unaanza kunipelekesha pelekesha tu.
Huu sio wakati wa kunilaumu Lee. Hata mimi hapo mwanzo sikujua kama yatatokea haya. Halafu Lee, usichokijua, hatupaswi kukimbia matatizo, bali tunatakiwa tukabiliane nayo ili kumaliza tatizo.
Brother, tatizo sio la kwangu. Tatizo ni la kwako. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Twende tukatatue hili tatizo. Lakini sitokuja kubeba tatizo lako kama la kwangu tena.
Nimekuelewa. Sitakushirikisha tena kwa tatizo langu lolote. Nitapambana nalo mimi mwenyewe. Tulimaliza hili. Tuondoke.
King, unajua huku ni porini mzee. Sasa inawezekana vipi? Yule ni mtoto unajua. Alafu analia.
Lee, haya ni mauzauza tu. Hata kwenye maisha yapo. Hauwezi kufanikiwa kirahisi rahisi kama unavyodhani wewe. Cha msingi cha kufanya, tuendelee na safari. Mimi nina matumaini kabisa huko tunakokwenda tunaenda kufanikiwa. Kwa tusiogope mwanangu, hivi ni vitisho vidogo vidogo tu. Tuendelee. Pete, nakuomba muamuru nyoka huyo atoke katika mwili wa rafiki yangu.
Kinge, tutoke bwana. Tutoke, mimi siwezi kuendelea tena safari hii bwana, tutoke.
Ali, kama hii pete imeweza kumwamuru nyoka atoke katika mwili wako, nina imani kabisa kwamba hata huko tunakokwenda chochote hakiwezi kutuzuru. Mimi nakuomba tuondoke.
Hicho mnachoenda kukifata hamtoweza kufanikiwa. Tunahitaji hiyo pete.
Huko mnapokwenda sio njia sahihi. Rudi mlipotoka. Nendeni. Nendeni.
Samahani brother. Natumai tumekaribia katika kijiji ambacho wanaishi binadamu.
Tokea kukulia kwangu hapa kwenye msitu huu sijahimona binadamu yoyote.
Sasa we ni nani na unatokea wapi?
Mimi nakaa mbali sana.
Sawa, asante sana. Wacha sisi tuendelee na safari.
Njia sahihi ni hii.
Kingi. Turudi bwana, tuondoke.
Hapana Lee. Yule binti yuko sahihi. Njia sahihi ni hii. Twende.
Nahitaji hiyo pete, na msiponipatia nitawaangamiza wote.
Msiogope, mupo sehemu sahihi. Mimi ndiye huwa binadamu mliyekuwa mnanitafuta ili niwape tafsiri halisi ya hiyo pete yenu.
Sasa sisi tutakuamini vipi wewe?
Kupitia hiyo pete unaweza kunimwirika. Kama haitoweza kuniumiza, basi ndiyo sio mbaya wenu, na kama mbaya inaweza kunipoteza. Naomba mikono yenu.
Sawa, mimi nimekuamini.
Hiyo ni pete ya kijini na wanaitumia ili kuwapatia nguvu zaidi. Ni ajabu sana kuonekana nayo wewe.
Kweli hii pete mimi nimepewa na jini, na hapo mwanzo sikuwa naamini itikadi za kijini, lakini alikuja kwa muonekano wa binadamu na akaniambia ananipenda na anahitaji kuwa mume wake. Lakini hata hivyo kuna jini mwingine ambaye amekuja na kuhitaji hii pete, na ndipo jini Nana akaniagiza kuja katika kijiji cha Mjikati ili kuja kumtafuta binadamu ambaye anajua tafsiri ya hii pete na nguvu zake.
Miaka mingi sana haikuonekana hii pete, zaidi ya miaka 600 kwa hadithi inavyosema na vitabu viliandika. Nguvu ya hiyo pete ilitumika kwa ajili ya kusafiria na kuomba chochote kile ukitakacho, ila ina masharti.
Nahitaji kujua matumizi ya hii pete na nguvu zake na masharti yake pia.
Hiyo pete unatakiwa usikiuke masharti. Kwanza uwe msafi, hutakiwi kufanya uchafu wa aina yoyote ile. Tumia hiyo pete kwa mahitaji ya huyo jini. Pia unaweza kupambana na kiumbe yoyote. Hutakiwi kuogopa chochote ukiwa na hiyo pete. Unatakiwa kujiamini na kuiongelesha kwa ujasiri bila Ya uoga na hofu. Ukikutana na kiumbe, usichelewe kuongea nayo na kupambana na chochote kile mbele yako.
Ina maana wataka kumaanisha kwamba nisiwe na hofu wala woga wa aina yoyote?
Ndiyo, ukifanya hivyo unaweza kupambana na kiumbe yoyote.
Sawa, nimekuelewa. Basi tunaomba tuondoke.
Sawa. Ukifika kwenye njia hapo, iombe hiyo pete iwapeleke kwa haraka zaidi.
Pete, tunahitaji turudishe nyumbani. Li, mimi nipo ndani basi.